Naam, karibu sasa mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti. Najua wengi mmekuwa mkihangaika, hususan wakulima, wafugaji, mmekuwa mkiathirika kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Wakazi wa Nairobi wengine wanauliza mvua itanyesha lini, tumechoka kununua maji. Nataka kujadili mengi zaidi, tukitaka kujua mabadiliko yamefikia vipi, mvua itaanza kunyesha lini, na ndiposa tumemwalika Emma Mwangi ambaye ni mtabiri katika shirika la utabiri wa hali ya anga nchini. Karibu sana Emma.
Asante Zubeda.
Naam, tunataka kuelewa nini ambacho kinaendelea nchini kwa sababu mabadiliko yamekuwa katika hali ambayo inatutatiza, hatuelewi nini ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa tuko katika hali gani kwa sasa tunavyozungumza?
Kwa sasa tunaweza sema tuko katika wakati wa mpito. Miezi tatu zimepita, ule mwezi wa June mpaka August tumekuwa katika ile tunaita Kenyan winter. Lakini wengi mmeshuhudia kwamba hali ya joto imekuwa nzuri sana mwaka huu, haijakuwa kama ile ya kawaida kibaridi, ingawa tumekuwa na siku kidogo za kibaridi, hakijakuwa kama ile miaka ingine. Sasa kwa sasa tuko katika ile hali ya joto, mwezi wa 9 na mwanzo mwanzo wa mwezi wa 10 huwa tuko na ile joto kabla mvua ianze.
Naam, kwa hivyo unapotueleza kwamba kijibaridi kinastahili kuwa tumekishuhudia miezi mitatu iliyopita na kuangalia hali ambayo imekuweko tangu mwaka 2015, nini ambacho kimesababisha haya mabadiliko yote ambayo tunayaona katika misimu, jinsi ambavyo tunaizoea?
Lakini Kumekuwa na ule mbadiliko hasa kwa hali ya joto. Ukiangalia ulimwengu wote hali ya joto imebadilika. Ukiangalia vibunga vimekuwa pale United States pia unaona yale mabadiliko yameanza. Na ukiangalia kutoka mwaka jana kuna maeneo mengi sana nchini hajapata ile mvua ya kawaida. Ingawa mara kwa mara huwa tunakuwa na mvua nzuri kwa miaka kadhaa alafu mvua inakuwa mbaya. Lakini hali hii sababu ya ule mabadiliko ya hali ya hewa tumekuwa na misimu tatu imekuwa mbaya katika hii nchi.
Lakini tunatarajia kwamba mwaka huu utaleta afueni. Mwaka hata kama unakaribia kuisha, miezi iliyosalia tunatarajia kuona kupata afueni kama taifa.
Msimu kweli tunatarajia sababu msimu tunaoingia ule wa vuli kutoka mwezi wa 10 hadi mwezi wa 12 tunatarajia mvua itakuwa nzuri katika maeneo mengi nchini.
Na nadhani hapo ndio sasa utaanza kutuelezea kwa kulingana na ile ramani ndio tujue ni wapi kutashuhudia mvua kubwa, na ndipo sasa tuweke ile ramani yetu ya kwanza tuangalie mvua itaanza kunyesha wapi na lini.
Nzuri.
Tunatarajia mvua itaanza kunyesha mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu maeneo tofauti tofauti, ukiangalia maeneo ya magharibi mvua imekuwa ikiendelea kutoka mwezi wa 9 itaendelea katika huu mwezi wa 10. Ukiangalia maeneo mengi ya kaskazini, ukienda kule Wajir, Garissa na maeneo ya Turkana, maeneo mengi katikati mwa nchi pale Nyeri, Murang'a, maeneo ya Thika, tunatarajia mvua itaanza wiki ya pili ukienda wiki ya tatu ya mwezi huu. Maeneo mengine kama Nairobi, ukielekea Kajiado na maeneo ya Ukambani hivi Makueni, Makindu, tunatarajia mwisho wa mwezi, ikienda wiki ya tatu, wiki ya 4 ndio tunatarajia mvua itaanza.
Na itakuwa ni ile mvua ya kudumu. Unajua katika mahojiano yetu ya awali tulikuwa tumezungumza, lakini mvua inanyesha siku moja au kwa nusu saa hivi kisha inatoweka. Watu walikuwa wanababaika, wakulima wanauliza tuanze upanzi au tufanye nini? Kwa hivyo sasa mvua ikianza kunyesha itakuwa ya kunyesha ile ambayo Wakenya wameizoea katika misimu ya awali.
Msimu ukianza hapo utakapoanza mwisho wa mwezi, tunatarajia kwamba mvua itakuwa nzuri na pia itaendelea kwa siku zinazostahili mpaka mwezi wa 12. Ukiangalia pale katika utabiri tunasema hali ya kilimo itakuwa nzuri kwa sababu mvua ni nzuri pale in time and in space.
Naam, hebu tueleze kulingana na hii ramani ambayo tumeiweka kwa hivi sasa, kile ambacho tunakiona ni nini kuhusiana na ule ama mvua ambayo tunatarajia ianze kunyesha mwezi huu?
Ukiangalia yale maeneo yenye kijani kibichi, unaanza pale Mombasa ukielekea Lamu, Wajir mpaka eneo la Turkana County. Na urudi chini uende maeneo ya Thika, Nyeri, Murang'a na kwenda mpaka Nyahururu. Yale ni maeneo yatakuwa na mvua kiwango cha juu kuliko ya kawaida. Kwa hivyo mvua kama huo unapata tuseme milimita kama ni 300, Utapata kama 350 kwa haya maeneo.
Hilo linamaanisha nini? Kwa hivyo itakuwa kwamba ni ile mvua ya kuogofya, ile ya kutia watu wasiwasi, ya kusababisha hasara na uharibifu.
Utapata kwamba tunapoingia katika msimu tutakuwa na zile siku yenye mvua itakuwa nyingi zaidi. Na kama kuna hiyo kuna kitu kama hiyo, kama juzi umeona pwani tumeishu ile tahadhari kwamba mvua itakuwa nyingi zaidi, kutakuwa nao matokeo katika msimu, na tutawaambia watazamaji kwamba tunatarajia kesho ama kesho kutwa mvua itapita kiwango katika maeneo fulani.
Naam, na haya maeneo mengine yaliyo na rangi ya bluu.
Haya maeneo mengine yatapata tu ile mvua ya kawaida, haitapita kiwango.
Naam.
Lakini ukiangalia hii ramani ni kumaanisha kila mahali nchini mvua itakuwa sawa msimu huu.
Na ni taarifa nzuri hiyo ya kufurahisha kwamba hakuna eneo ambalo halitashuhudia mvua kuanzia mwishoni mwa mwezi huo.
Sana. Sana kwa yes.
Ni kitu cha kufurahia sana.
Sana.
Labda tuangalie ramani ya pili, tuangalie pia mabadiliko ambayo tunayatarajia wakati huu ambapo Wakenya wanajitayarisha kwa mvua. Tuweke ramani ya pili hii hapa.
Sasa hii ramani inatathmini mvua itaanza lini. Kama vile nilisema, maeneo ya magharibi mvua haijaacha kunyesha. Hata mwezi wa 9 tumeshuhudia mvua hata kubwa katika maeneo ya magharibi. Ukiangalia maeneo mengine yenye rangi ya samawati, unaona pale Mombasa, Lamu, ukielekea hadi Marsabit, maeneo ya katikati mwa nchi na pande zingine katika bonde la Ufa. Tunatarajia wiki ya pili ikienda ya tatu ya Oktoba mvua itaanza. Lakini ukishuka sana sasa maeneo ya Machakos, Nairobi, Narok na Kajiado, mvua itakuja mwishoni mwa mwezi. Kule itachelewa kabisa ni Ukambani pale Makindu, ukienda pande za Kitui na pande za Turkana, mvua itachelewa, itakuja mwisho kabisa mwa mwezi huu.
Na hili husababishwa na nini? Kwamba maeneo mengine yanapata mvua mapema, mengine yanapata kuchelewa.
Mapema.
Hilo linaletwa na nini?
Ukiangalia katika ile yenye inaleta mvua katika nchi yetu, kuna kitu tunaita Intertropical Convergence Zone. Kwa sahii iko upande wa kaskazini, pale Ethiopia, Sudan.
Hiyo inamaanisha nini?
Ni pale penye pepo za kusini na za magharibi zinakutana, kwamba pale ndio maji yote yanaanza kukusanyika na yanatengeneza mawingu. Sasa ile system inakuja polepole, itaingia mwanzo maeneo ya magharibi. Sababu sasa ukitazama unaona Uganda, Rwanda na Burundi kule kumeanza kunyesha. Sasa hiyo itakujia sisi mwishoni mwa mwezi.
Ndiposa tunaona maeneo mengine yatashuhudia mvua mapema.
Mapema ingine yatachelewa.
Kuna maeneo mengine yanashuhudia mvua kwa kiwango kidogo, wengine yanashuhudia kiwango kikubwa.
Kikubwa.
Hayo yote yanaletwa na hayo
Lakini ile pia kiwango cha mvua pia inalingana ile sehemu inakaje. Kama ni sehemu za mlima ama ni sehemu zilizo chini, hiyo pia inaathiri kiwango cha mvua.
Oh, ndiposa tunaona wakati mwingi maeneo ya magharibi wao wana bahati sana, kila wakati wanashuhudia mvua.
Ni kwa sababu wao wako karibu na Ziwa Victoria. Ziwa Victoria pia inachangia wale wanapata, ukiangalia pia mvua yao inakuja masaa ya afternoon, sababu kuna ile mawingu inajikusanya sababu ya maji ya ziwani.
Na maeneo ya Mlima Kenya ni kwa sababu ya milima.
Hii milima.
Ila tumejifunza, mtazamaji, umeona kuna taarifa nzuri. Hatujamaliza, tuko na ramani nyingine ya mwisho ambayo tutakuwa tukiifafanua kujua viwango hivi vya mvua vitaanza kupungua kufikia lini. Lakini natumai nyinyi nyote, mimi nikiwepo, kwamba tunafurahia kwamba sasa hatimaye taifa litashuhudia mvua, taifa zima. Hakuna mahali ambapo patasahaulika. Mungu ametuletea bahati mwaka huu. Si kwamba hatujakuwa na bahati miaka mingine, lakini nasema kwamba ni taarifa nzuri kwamba taifa litakuwa likishuhudia mvua. Hivyo endelea kutegea, tutakuwa tukiangazia mengine muda usiokuwa mrefu.